DISCLAIMER: Please be advised that I am not a financial advisor or a career advisor. All of the information shared on the channel is for educational purpose only. If you require professional help, please contact a professional advisor. Do your research before investing on any platform and always invest what you can afford to lose on internet. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel pendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na masuala ya cryptocurrency, masuala ya pesa mtandao na fursa mbalimbali ambazo tunakuwa tunashare kwenye hii channel na mafundisho mbalimbali ambayo tunakuwa tunafundisha kwenye hii channel. Sasa wewe kama sio subscriber kwenye hii channel, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo tunaipost kwenye hii channel, na tayari kama ni subscriber umesubscribe kwenye hii channel, usisahau kulike, comment na kushare hizo video kwa wengine ili na waweze kupata mafundisho haya. Sasa hapa leo mbele yenu kuna huu mchongo ambao ninauleta hapa. Kama mnavyoona ni mchongo ambao nimesogezewa na rafiki yangu ambao unaitwa BITNEST DeFi Project. Sawa, BITNEST DeFi Project. Hii hapa ni long term project ambayo ni blockchain project ambao hawa ni decentralized project ambayo ipo inafanyika kwenye blockchain ya BNB Smart Chain. Sasa kama unavyoona hapa wenyewe wanajiita BITNEST DeFi Project, sawa eh? Sasa jinsi hapa tutakavyoenda kujifunza, kwanza hapa nataka niwaelezee vipaumbele au sifa ambayo hii project jinsi ilivyo. Kwanza ni full decentralized, kwa maana ya kwamba hakuna mtu kati, kwamba una interact wewe na blockchain ya una, yani una interact, yani mnafanya miamala kati yako wewe na mfumo wa blockchain wa BNB Smart Chain, sawa. Pia hii project imekaguliwa, walioikagua hii project ni hawa wanaitwa Security Audited by CertiK. CertiK ndio wameikagua hii project. Umeona, ambayo hawa ni wakaguzi wazuri sana wa project mbalimbali za blockchain katika masuala ya BNB, masuala ya token na kadhalika. Umeona? Pia no CEO or ownership, hakuna CEO katika mfumo, manake kila mmoja ambaye atakuwa anafanya staking katika hii project yeye ndo atakuwa CEO. Open source project pia ni open source project, kwamba yenyewe ni open source, kwamba mtu yoyote anaweza akawekeza kwenye hiyo project au anaweza akaiendeleza hiyo project. Auto controlled by smart contract. Hii ni project ambayo inakuwa ina controlled na smart contract, hakuna gas fee. Pia minimum investment huku kiasi cha chini cha kuweza kuwekeza kwenye hii project au kufanya staking kwenye hii project ni kuanzia $1. Is a community project. Hii ni project ya community na over hiyo hapo Telegram users ina zaidi ya watu 80,000 kwenye Telegram. Kwa hiyo ni project ya muda mrefu na imeanza toka mwaka 2022 nadhani kitu kama hicho, itoka mwaka 2000, kwa hiyo ina miaka miwili, lakini mpaka sasa hivi bado ipo. Sasa tutaenda kujifunza hapa jinsi ya kuweza kuifanya hii project. Unachotakiwa kufanya kwenye hii project ili uweze kufanikisha, unatakiwa uwe na Trust Wallet au MetaMask. Unatakiwa uwe na Trust Wallet au MetaMask kwa sababu hii ni project ambayo inaenda kufanyika kwenye decentralized exchange mule ndani ya Trust Wallet. Sasa tuenda tukaone hapa kitu kinachotakiwa. Kama huna Trust Wallet utatakiwa udownload Trust Wallet ili uweze kuwa unayo. Kama unavyoona hapa tayari nimeshafungua Trust Wallet yangu. Hii ni Trust Wallet na nimetengeneza wallet mpya kabisa kwa ajili ya hii project. Kama una wallet nyingine, yani kwa ajili ya hii project tengeneza wallet yako mpya, usichanganye na wallet zako za zamani kwa ajili ya usalama zaidi. Kila project au kila wallet iwe kwa malengo yake. Kwa hiyo tengeneza new wallet kama mimi nilioitengeneza hii, unaona nimeiname hapo kwamba inaitwa BITNEST Wallet. Hii ni kwa wallet kwa ajili ya kufanyia hii project. Sasa kwenye hii Trust Wallet ninachotakiwa kufanya hapa, natakiwa niweke BNB hata za $5, alafu niweke USDT mtaji ambao nitaweza kuanza nao kwenye hii project. Baada ya hapo utachukua linki ambayo itakuwepo hapo chini ya video description. Utakuja sehemu hii hapa, nitakuja kuwaonyesha, inaitwa Discover. Pale sehemu ya URL utaweza kupaste hiyo link ambayo iko chini ya video description, ambayo sehemu yenyewe ni hii hapa, unaiona hapo.
Hapo sehemu ya discover, wewe utakuja kupaste hiyo link ambayo iko chini ya video description, ambayo ndio itakuwa referral link yangu ya mtu ambaye amekualika. Utakuja kuipaste hapa na kuweza kufungua, itaweza kufunguka. Sasa kitu cha kwanza hapa ninachotaka kuwaonyesha ni waonyeshe jinsi gani tunavyoweza kudeposit pesa kwenye Trust Wallet, kwamba hapa natakiwa niweke BNB kwa sababu ili uweze kufanya hii project unatakiwa uwe na BNB ndani ya Trust Wallet yako na pia uwe na USDT katika network ya BNB kwa ajili, maanake huo ndo mtaji. Kama nilivyoambia pale mwanzo kwamba mtaji wa kwanza nao unaweza ukaanza na $1 na kuendelea, na nitaonyesha jinsi ya kufanya staking hapa, kila mmoja ataweza kuona na asilimia ambazo ataweza kujipatia. Sasa hapa nitakachofanya nitaenda kwenye Binance yangu kwa ajili ya kuweza kutuma BNB hapo za $5. Kwa nitakachofanya nitapiga hivyo BNB itafunguka, nitakuja kucopy receiving address ya BNB. Kwa hiyo wale ambao wanataka kujua jinsi gani ya kuweza kufanya DeFi staking kwenye hii project, hivi ndio taratibu zake. Angalia kwa umakini, jifunze hatua kwa hatua ili uweze kujua kitu gani cha kufanya. Kwa utapiga hapo, baada ya hapo nitakuja kubofya copy, natakiwa ni copy address hiyo. Kwa hiyo nitapiga namna hiyo, nimesha copy. Nikishatoka hapo sasa naenda kwenye Binance yangu kwa ajili ya kutuma BNB. Kwa hiyo itafunguka Binance, ikishafunguka namna hiyo, hayo ndo Binance inafunguka hapo. Ikishafunguka Binance, nitakuja sehemu hii hapa, nitapiga hapo. Kwanza nitakwenda sehemu ya spot kwa ajili ya kuconvert BNB, umeona, kwa ajili ya kuweza kupata BNB nitapiga trade, nitakuja huko convert, sawa. Alafu hapo sasa nitaweka kiasi cha USDT ambacho nataka ni convert kwenye BNB. Nitaitafuta BNB hiyo hapo. Kwa hiyo hapa naweka labda USDT 5 ambayo ndo nitaconvert kwenye BNB hizo hapo. Kwa hiyo hapo nitaconvert hapo, napiga convert. Kwa hapa tunaweza, kama una BNB unaweza ukaconvert USDT zako sehemu hii hapo ya trade, na utabofya pale sehemu ya convert kwa ajili ya kuconvert hizo USDT zako kuzipeleka kwenye BNB, alafu uzitoe hapo uzipeleke kwenye Binance, kwenye Trust Wallet, au uzitoe huko kwenye Binance uzipeleke kwenye Trust Wallet. Kwa hiyo napiga preview, na utaratibu wa kuconvert ndio utakaotumia kwa ajili ya kuconvert token yoyote. Kwa hiyo namna hiyo tayari nimesha convert hapo. Kwa hiyo nikisha convert natoka sasa hapa, narudi hapa kwenye my asset kwa ajili ya kuichukua hiyo BNB ili niweze kuituma kwenye ile wallet address yangu ya Trust Wallet ili iweze kwenda kule. Kwa hiyo nasema on chain withdraw, hapa nitapaste ile address ambayo nimeicopy kule kwenye Trust Wallet, nitachagua network ni BNB Smart Chain. Namna hiyo nitajaza zote BNB hapo ndizo nitakazozituma, na wanakata fee kidogo sana. Kwa hiyo nitapiga withdraw namna hiyo. Kwa hiyo nikishapiga namna hiyo hapa na confirm, nikisha confirm kitu kama hicho, umeona itaweza kutoka hapo hizo BNB na kuweza kuingia kwenye Trust Wallet. Hapo naweka security code, sawa. Nitapause hapo video, nitaweka security code, nafungua Google Authenticator yangu. Wewe utaona kiza, nimesha copy code na kuja na paste hapo. Basi baada ya hapo nitasubiria kwa muda wa dakika 2 ili hiyo pesa, hiyo BNB ziweze kutoka ziweze kuingia kwenye Trust Wallet. Tusubirie kidogo. Kama unavyoona hapo notification ya Binance inaonyesha tayari completed. Kwa hiyo tayari BNB zangu zimeshaingia kwenye Trust Wallet. Nikirudi huku kwenye Trust Wallet nitaweka code hapo, passcode, ili uweze kuona. Kwa hiyo nitaona BNB zangu tayari zimeshatokea hapa ndani ya wallet. Nitarefresh namna hiyo, utaona zitatokea humu ndani ya hii wallet.
صوت صفير.
Hapo natakiwa ni refresh ili uweze kuona BNB inatakiwa isome hapo, itasoma. Ni mtandao tu nadhani ndo unasumbua hapa, ni mtandao tu ndo unasumbua ho, lakini itatokea hapo BNB. Aha, Kama tunavyoona hapo tayari BNB hizo hapo zimeshatokea. Sasa nitakachofanya tena hapa, nitaenda kutuma kwenye hii wallet, nitaenda kuleta USDT. Nataka nianze na USDT za $100 kwa ajili ya kufanya staking. Sawa, kwa hiyo nitakopi address ya USDT hapo, umeona, ili kuweza kuja kudeposit huku USDT. Kwa nitapiga namna hiyo, nitakopi, nitatoka hapo. Nikishatoka na kuja tena kwenye Binance yangu kwa ajili ya ku deposit sasa hivi, kutoa huku kwenye Binance, naweza kutoa USDT sasa niweze kuzituma kule. Sio BNB, nataka nichukue USDT. Kwa hiyo napiga hapo USDT zitafunguka. Baada ya hapo napiga withdraw na kwenda na paste ile address yangu, alafu hapo nachagua BNB USDT, nitaweka USDT 100, 101. Umeona ili hata zikicheza basi iwe rahisi kuweza kuingia hizo 100. Kwa hiyo namna hiyo napiga BEP20 namna hiyo napiga. Baada hapo utasubiria tena kidogo, hapo utakwenda kukopi passcode pale kwa ajili ya kuja kupaste hapo ili ngoma iweze kwenda namna hiyo. Kwa hiyo baada ya hapo nasubiria sasa hizi USDT ziweze nazo kuwa processed, ziweze kuwa completed. Ehe, kama tunavyoona hapo tayari $100 imeshatoka. Tunaenda kwenye Trust Wallet sasa kwa ajili ya kuangalia hiyo $100. Naingiza hapa, nikirefresh hivi bila shaka utaiona itatokea hiyo hapo. Ehe. Kwa hiyo hapa sasa nipo tayari kwa ajili ya kufanya staking. Sasa mimi tayari nilisha connect wallet na nini. Kwa hiyo nitakuonyesha hapa, utakuja sehemu hii hapa ilipoandikwa discover hapa, ukipiga discover itafunguka. Ikishafunguka wewe hapo utapaste, ambayo hiyo link iko chini ya video description, utapaste hapa. Kwa vile mimi nisha paste hapo, nikipiga tu hivi unaona itatokea. Na nani yetu ndo hii hapa inaitwa BITNEST, sawa, ndo platform yetu. Kwa nitapiga hiyo itafunguka namna hiyo. Ikishafunguka hapo sasa bitnest.me, umeona eh? Hiyo ndo website yao. Kwa hiyo hapa inafunguka. Ngoja ifunguke hapo ili tuweze kuona mambo yanavyokuwa, jinsi tunavyofanya staking. Unaona na mtandao hapo unakuwa. Hebu kwanza ni refresh. Aha, kama tunavyoona hapo imeshafunguka. Kwa hiyo ukipaste hiyo linki utatakiwa hapa uconnect wallet. Mimi tayari nimesha connect wallet. Kwa hiyo hii ndo interface ya BITNEST jinsi inavyoonekana hapa unavyoiona, umeona eh? Pia unaweza kama wewe ni network ukakopi link yako hapo kwa ajili ya kushare kwa jamaa ili nao waweze kutumia hii kwa ajili ya kuweza kujoin kwenye huu mfumo. Sasa ukishafika hapa, utakachotakiwa kufanya utakuja sehemu hii hapa iliandikwa join now hapa kwenye BITNEST loop, sawa. Ukishabofya namna hii itafunguka. Ikishafunguka hapo namna hiyo utaweza kuona na dola zako zitatokea kama hapo, umeona eh? Dola zako zitatokea hapa ambayo ina display ile balance ambayo ipo kwenye wallet yako, umeona eh? Sasa hapa kinachofanya kuna mizunguko hii iliyoandikwa circulation, umeona eh? Kuna circulation ya siku moja ambako hapa utakuwa unapata asilimia 0.4. Alafu kuna hii circulation ya siku ngapi? Siku 7 unapata asilimia 9, unapata asilimia 4. Umeona? Wameandika hapa. Kwa mfano nikiweka hapa labda nikiweka $100, Utaniambia hapo kwa hiyo circulation ya siku moja, maana nitaenda kupata ndani ya masaa 24 nitaenda kupata dola ngapi? 100.4. Nikileta hapa siku 7 utaona wataniletea, maana hii ni 4%. Hapa kuna asilimia, siku moja utaenda kupata asilimia 0.4. Hapa hii ni asilimia 4.0. Hapa siku 7 utaenda kupata 4%. Hapa siku 14 utaenda kupata asilimia 9.5. Umeona? Hapa siku 28 utaenda kupata asilimia 24. Utaona hapa kwa mfano nikiweka siku 7 unaona nitaenda kupata baada ya mzunguko kuisha ndani ya siku 7 nitaweza kuweza kuingiza dola 104, maana faida niliyoingiza ni dola 4, sawa? Nikipiga siku 14 maana yake ni asilimia 9.5, kwa hiyo nitaweza kupata dola 109.5. Nikipiga hii 28 maana nitaenda kupata asilimia 24, kwa hiyo nitaenda kupata dola 124. Kwa hiyo faida ambayo nitakuwa nimeingiza ndani ya siku 28 itakuwa ni dola 24, na hii itajiunstake yenyewe moja kwa moja na kuweza kuingia kwenye nini, na kuweza kurudi kwenye wallet balance yangu pale. Umeona? Sasa hivi ndivyo jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo inategemea na wewe unataka kustake kwenye mzunguko wa siku ngapi. Ukitaka siku moja ndio hiyo asilimia zake ndogo tu, ambayo ni ya majaribio. Unaweza ukajaribu wewe mwenyewe kuona je inafanya kazi, utapata asilimia 0.4. Umeona? Ukija hapo utapata asilimia 4, ukija hapo utapata asilimia 9.5, ukija hapo utapata asilimia 24. Sasa mimi hapa nataka ni stake kwenye hii ya siku 28. Nikibofya hapo circulation utaona oda yangu inatokea hapa chini. Umeona? Kwa hiyo maana yake baada ya kila baada ya siku 28 nitakuwa, baada ya siku 28 itakuwa nimepata dola 24 faida. Umeona? Kwa hiyo unapiga namna hii. Nikipiga hivyo umeona ina load hapo, inaenda kufanya ile call ya contract. Umeona? Lazima, ndio maana nikasema lazima uwe na BNB kwa ajili ya kufanya hizi nini smart call contract. Umeona? Kwa hiyo napiga approve. Baada hapo naweka passcode zangu hapo namna hiyo. Umeona smart call inafanyika. Kwa hiyo namna hiyo submitted successfully. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo imekuwa submitted successfully, utaona kuna countdown itatokea hapa. Tuna refresh. Napiga hii hapa kwa ajili ya kurefresh. Nimerefresh kwa kubofya hii button hapa chini. Sawa, ili iweze kurodi na kuweza kunipa countdown yangu. Ngoja tuisubirie hapo kidogo. Kwa hiyo hivi ndivyo BITNEST inavyokuwa inafanyika. Sorry kwa hao wanaonipigia pigia simu wakati na rekodi kipindi. Umeona? Kwa hiyo wamenipa taarifa hapo kwamba hiyo mchakato tayari umefanyika kwenye DeFi staking yao. Kwa hiyo nasubiria hapa sasa iweze kuwa refreshed hapa, ni refresh ili circulation hii iweze kufanyika hapo. Smart contract call imeshakuwa imefanyika hapo. Ngoja tusubirie hapa tuone nani order itatokea hapa chini kuonyesha hiyo inavyokuwa. Ngoja ifunguke, ni nzito kidogo. Kama mnavyoona hapa, dola 100 tayari zimeshatoka, imebaki dola 1, maana zile 100 zimeenda kwenye nini? Kwenye staking. Sawa, zimeenda kwenye staking. Sasa twende tukaone mzunguko wake jinsi ulivyo. Kwa nitapiga hapa discover pale juu, nitapiga namna hii, nitapiga BITNEST ili kuweza kufunguka. Sasa tuone pale kwa chini inapokuwa, tujue kidogo hii ina uzito uzito kidogo. Kwa hiyo tusubirie hapo iweze kufunguka, alafu tuone mzunguko wake jinsi unavyokuwa ili uweze kuona na kujua kwamba kwa hiyo baada ya siku 28 ile hela itajistake yenyewe, itajiunstake yenyewe automatically na itarudi kwenye wallet yangu pale. Zile dola 100 zitarudi pale dola 124. Umeona? Baada ya hiyo mzunguko Wa siku 28 kuisha. Ngoja nataka niwaonyeshe hapa mzunguko wake wenyewe, na sasa hivi utaona kuna countdown pale inasoma. Ngoja kwanza ifunguke kwa sababu ni nzito kidogo. Kwa hiyo nadhani mnaona nilichokuwa nakisema ndo hichi hapa. Kwa hiyo countdown ndo hii hapa imeshatokea hapa. Umeona, mnaiona hiyo ndo countdown kwamba hapo zimebaki siku 27, masaa 23 na siku na dakika 23. Kwa hiyo ikimaliza huu mzunguko manake itaweza kunipa dola mia na ngapi? Dola 124. Kwa hiyo itajani stake yenyewe na itarudi mule kwenye wallet yangu pale nilipowaonyesha, itarudi huku. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo manake hapa unaweza ukastake mtaji wa kiasi chochote. Kiasi cha chini kwanza nacho huku ni dola 1. Kwa hiyo unaweza ukaanza na dola 1, lakini unapokuwa na hela ndefu na ndivyo unavyopata faida kubwa. Kwa mfano mtu akistake hapa, akistake mtaji wa dola 1000, umeona eh? Kwa mfano hapa mtu akiweka dola 1000 hapa, umeona, maana yake akichagua hii ya 20, akichagua ya siku moja ataenda kupata dola 4. Sawa. Kwa hiyo kila baada ya siku moja atakuwa anapata dola 4. Akichagua siku 7 maana yake atakuwa anapata dola mia ngapi? Kila baada ya siku 7 atakuwa anapata faida ya dola 40. Akichagua siku 14 atakuwa anapata dola ngapi? 95. Akichagua siku 28 hapa, maana yake atakuwa anaondoka kila baada ya siku 28 anaondoka na dola 1240. Umeona? Kwa hiyo huyu mtu mwenye mtaji wa dola elfu ngapi? 1000. Umeona? Alikadhalika hata mtu mwenye mtaji wa dola 500, umeona, ukiweka hapo utaweza kuona. Kwa hiyo hii ni project ambayo ni salama kwa sababu ni blockchain project ambayo inafanyika kwenye mfumo wa blockchain ya BNB Smart Chain. Umeona? Kwa hiyo kwa mfano mtu mwenye dola 500 akiweka hapo baada ya siku 28 ataenda kupata dola 620. Kwa hiyo maana yake amepata faida ya dola 120 hapo. Umeona? Kwa hiyo the higher the capital, the higher the return. Kwa hiyo hii ni passive income ambayo unatengeneza pesa yako, unatengeneza faida zako bila stress yoyote kabisa. Umeona? Kwa hiyo hichi ndo kitu ambacho nimekielezea. Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa nadhani nimeeleweka. Wale ambao wanataka huu mchongo, link iko chini ya video description. Umeona, hii ni liquidity staking. Kwa hiyo hapo unatengeneza passive income. Kwa hiyo baada ya siku hizo zikiisha, nitakuja kuona zile USDT zangu zimerudi hapa kwenye hapa, zimerudi baada ya siku 28 zitakuwa zimerudi hapa kwenye, kwa hiyo zitakuja zitasoma hapa dola 120 na zitakuwa 124 na hii moja itakuwa 125. Kwa hiyo nitarudisha tena. Na pia una uwezo wa kuongeza mtaji pindi utakapomzunguko utakavyoisha. Nadhani nimeeleweka. Nawatakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii project kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya.